Jina lake la utani lilikuwa mfalme wa uandishi wa lugha ya Kiswahili. Mkenya maarufu sana, mwalimu na profesa ya lugha na masomo ya kitamaduni. Mwandishi ya vitabu vingi vya Kiswahili na mwanahabari mzuri sana. Aliitwa Kennedy Waliaula au Ken Walibora kama watu wengi walimjua nchini ya Kenya na nje ya Kenya. Ken Walibora alikufa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 mjini wa Nairobi, mji mkuu wa Kenya. Alikufa kwa ajali la gari, lakini kulikuwa na siku zaidi ya 5 baada ya kutafutwa na familia na marafiki. Baada ya kifo chake, Wakenya wengi kwa mtandao wa kijamii walimlipa ushuru. Viongozi wa serikali kama Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais na wananchi wengine wa kawaida. Kwa mfano, Rais Mwalimu Uhuru Kenyatta amesema Profesa Walibora alikuwa mwandishi na mwanahabari aliyeielewa kazi yake na ambaye ubunifu wake ulitoa na utaendelea kutoa mchango muhimu kuchochea ari ya vizazi vijavyo. Pia, kama nilisema, wananchi wengi kwa Twitter au Facebook walimlipa ushuru. Hii ni mifano michache. Mama yake alilia sana. Amesema, wiki 2 zilizopita alinipiga simu kuniambia, mama yangu, ninapenda kukuja huko kufanya kazi katika nyumba, lakini leo amekufa. Mama yake alilia sana kwa huzuni. Ken Walibora alizaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka wa 1965 katika Baraki, yani Baraki ni katika kaunti ya Bungoma, mashariki ya Kenya. Alizikwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 kijijini chake. Mke wake kwa huzuni na watoto wake wawili hawakusafiri Kenya kwa sababu coronavirus restrictions. Kama nilianza kusema, jina lake la utani lilikuwa mfalme wa uandishi wa lugha ya Kiswahili. Yaani Walibora ni mfalme kwa sababu ameandika vitabu vingi vya Kiswahili, yani katika lugha ya Kiswahili. Vitabu vingi kama Siku Njema mwaka wa 996 na Kufa Kuzikana mwaka wa 2006, Kiti cha Moyoni mwaka wa 2007, na pia kitabu kingine kimeitwa Ndoto ya Amerika mwaka wa 2011, na pia kitabu kingine kimeitwa Kidagaa Kimemwozea mwaka wa 2012. Na kuna ndoto nyingine, lakini kitabu hiki kimeitwa Ndoto ya Almasi mwaka wa 2012 pia. Na aliandika pia Damu Nyeusi na Hadithi Nyingine mwaka wa 2013. Tuna pia Nasikia Sauti ya Mama mwaka wa 2017. Walibora amekufa, lakini kama Waswahili wanasema katika methali mbili, hakuna mrukaji aliyefaulu kuepa kifo, na pia hakuna chanzo kisicho na mwisho. Haya, pumzika kwa amani Profesa. Kwa heri. Na mwisho, kama mimi ni mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili, ninataka kuwashukuru walimu wangu wawili wa Kiswahili ambao walinitambulisha kwa fasihi ya Kiswahili kama hadithi na vitabu vya Ken Walibora na waandishi wengine. Asanteni sana Mwalimu Mary Gatogo na Mwalimu Ann Lutomia. Asanteni sana. Na asanteni sana nyinyi nyote pia. Haya, kwa heri.
Unaona shule imeandikwa ilani inayosema "This is an English speaking zone." Kauli kama hizo zinatisha kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha na kuikana lugha yao wenyewe. Huwezi kwenda Uingereza kwa mfano ukakuta pahala pameandikwa "This is a Swahili speaking zone", ama uende Ujerumani upate wamekanusha ama kupinga ama kuharamisha matumizi ya Kijerumani, ama uende Japan upate wameharamisha matumizi ya Kijapani. Haiwezekani. Lakini sisi wa Afrika katika hali zetu za ukoloni na ukasumba, tuseme kasumba ya ukoloni, tunafikiria kwamba tunakuwa watu waliostaarabika kama tutazungumza Kiingereza katika maeneo ya shule na kwamba hata watoto wasiruhusiwe kuzungumza Kiswahili. Hayo yanakwenda kinyume mwanzo wa katiba. Maanake katiba ya Kenya inasema kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa. Hilo ni jambo la msingi na muhimu sana. Na natumai kwamba wadau wanaohusika watasikia na kuchukua hatua. Lakini namna mtu anavyozungumza hicho Kiingereza kisichokuwa rasmi inategemea wapi anazungumza, nani anasema naye. Lakini tunachomaanisha hapa ni kwamba kifundishwacho shuleni ni kile rasmi na kitumike hata kwa mawanda yasiyokuwa rasmi, lakini hasa katika mawanda rasmi. Nataka kutoa mfano, mtu anaweza kuzungumza Kiingereza cha mahakamani akiwa wakili. Akija nyumbani kuzungumza Kiingereza cha mahakamani haeleweki hata na familia yake. Kwa hiyo huu utambuzi ndio tunapaswa tuwe nao hata katika matumizi ya Kiswahili.